Kituo cha sera na utetezi wa kisheria nchini humo kimeonyesha nchi hiyo ina maseneta wanawake 4 kati ya 109 na wanawake 16 katika baraza la wawakilishi lenye wabunge 360. Ukiitwa msaada wa viti maalum, sheria hiyo imeongeza kiti kimoja cha wanawake pekee kwa bunge na senate katika kila majimbo 36 ya Nigeria pamoja na jimbo kuu la shirikisho. Vikundi vya wanawake kutoka kote nchini humo vimekusanyika mjini Abuja vikiandaa msafara wa mabasi, magari ya kubebea mizigo na malori kushinikiza mageuzi hayo ya usawa. Miongoni mwa waandamanaji walioshiriki mkusanyiko huo ni mwanaharakati Dorothy Njemanze. Amesema wanawake wanataka bunge lifanye kazi kwa ajili ya wanawake.
We are asking all
Tunaomba wawakilishi wote wajitokeze. Wawakilishi mshirikiane na wanawake. Hatuwanyang'anyi viti vyenu. Tunaomba viti vya ziada ili sauti za wanawake ziendelee. Iweje uwe na mabunge 14, una kamati za wanawake ambazo zinaongozwa na wanaume? Nini maana ya hilo? Kwa hiyo tunaitaka sasa hivi.
So that's why we are calling.
Mwingine Ebe Obi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanahitaji nafasi za ziada za wanawake ili kuongeza sauti zao katika vyombo hivyo vya uwakilishi.
We want the legislature
Tunataka mabunge yawafanyie kazi wanawake kwa sababu wanawake ni nusu ya idadi ya watu, hasa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba muswada wa viti vya akiba ili kuongeza wawakilishi wa wanawake katika bunge la taifa na katika mabaraza ya majimbo.
In the state houses of assembly.
Mawakili wanasema viti maalum vitatumika kama suluhu kwa vikwazo vya kifedha, majukumu ya kijinsia yaliyokita mizizi na kutawaliwa kwa siasa pamoja na madalali wa mfumo dume. Msafara huo ulimalizika kwa kuwasilisha saini za kuunga mkono sheria mbele ya kamati ya bunge iliyokuwa na kikao cha mageuzi ya katiba. Waziri wa ofisi ya rais anayehusika na masuala ya wanawake, Hajia Imaan Suleiman Ibrahim, ameonyesha kuunga mkono sheria hiyo. Hata hivyo, kituo cha utetezi katika uchanganuzi wake wa sheria kimeonyesha kuwa marekebisho ya katiba hayapaswi kuonekana kama sadaka katika bunge la taifa na mabunge 28 ya majimbo. Pili Mlindwa,
UFM.